Rajiun. Tukitangulia sisi vile vile inakuwa hivyo hivyo, inna lillahi. Lakini tutakufikishieni ujumbe hata kama ni mnajifanya ni wasomi wa ulimwengu. Kwa hiyo sasa hivi wakati ndugu yetu anatayarisha hapa apate CD, DVD, tunataka tuanze. Mpe mtu mmoja hapo. Mpe mtu mmoja hapo. Jina lako rafiki yangu?
Naitwa Mwalimu Dennis Shehe.
Unaitwa nani?
Mwalimu Dennis.
Mwalimu Bones ni Mkristo
Kabisa, bila shaka.
Ehe, habari za nyumbani?
Bwana kwema
Salama kabisa rafiki yangu.
kabisa.
Sasa hapa kuna maswali yetu au sasa sijui unataka kuuliza?
Maswali yako bwana Shehe, niko tayari kukujibu na niko tayari kukuuliza, kwa sababu nafikiria labda umekuja Kenya ili upate elimu. Sasa ukiniuliza nikikuuliza, tutakuwa tunasaidiana.
Ah, vizuri sana. Sasa
Ndio.
mimi nina swali moja kabla ya wewe kuuliza.
Sawa sawa.
Nataka utupe ukweli kabisa.
Ndio.
Na katika mkutano huu tunaazimana kusema, yani nikisema mimi wewe unanyamaza. Ukisema wewe mimi nakusikiliza. Tuko pamoja?
Sawa.
Sasa mimi nataka niulize. Hivi duniani kuna dini ambayo ipo Mungu haijui?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Ukristo ni dini sio dini?
Ukristo nini?
Aya gani katika Qur'ani au Biblia Mungu anasema Ukristo ni dini yake?
Kwa hiyo unataka tubadilishe mada sasa, mbali na ile imepigwa, tubadilishe mada tena.
Sikiliza basi kwanza. Hili swali ni la kwangu binafsi.
Uliza swali ndani ya mada shehe.
Haya sawa basi. Nasema hivi, Mungu akisema watu wasujudu, anakuwa kasema kweli, kasema uongo?
Ndio. Mwenyezi Mungu kasema kweli kabisa.
Ukiacha
Ukiacha wewe utakuwa umefanya dhambi.
we Akasha, kuna vitu hapa Muhammad, niachie tu, mpe huyu. Mpe huyu. Unaniangalia, chukua maiki ile.
Nimechukua.
Jina lako?
Asaf.
Jina lako nani?
Nimekwambia Asaf.
Nani?
Asaf.
Aha. Dini yako?
Hiyo sikwambii.
Huyo uniambie. Mimi najua we Mkristo. Haya, acha kuniambia. Swali lako.
Nakuuliza hivi. Umesema Wakristo wale wanafuata Yesu. Yesu hakuoa.
Naam.
Mimi nataka kukuuliza hivi. Unafuata Muhammad ama Yesu?
Mimi namfuata Muhammad.
Muhammad alioa bibi wangapi?
Wa Muhammad 12.
Wewe umeoa wangapi?
Mimi ni mmoja.
Sasa kama umeoa mmoja, umefuata Muhammad kweli?
Unajua kwa nini? Mpe huyo. 33:50.
Waislamu wanapata maandiko nasema hajui maandiko yanasema 33 50.
50.
Inasema 33:50.
Naam. Ukikosa nenda mpaka 55. Mtume ana haki zaidi kuliko Waislamu.
Nimeiona.
Umeiona eh?
Nimeiona.
Piga hiyo.
Inasema hivi.
Nini?
33:50 inasema, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao.
Safi.
Na wanawake uliotamalaki kwa mkono wako wa kuume.
Safi.
Yaani mkono wa kulia.
Endelea wewe, ndio. Safi.
Tumekuhalalishia mabinti wa ami zako na mabinti wa shangazi yako na mabinti wa wajomba zako na mabinti wa dada zako waliohama pamoja nawe. Tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu. Tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu akijitolea mwenyewe bure kwa Mtume.
Safi.
Kama mwenyewe Mtume akitaka kumuoa.
Maliza.
Ni halali kwako tu kumuoa mwanamke bure bila mahari.
basi
Si kwa Waislamu wengine.
Mpe maiki. Kwa hiyo hiyo amepewa Mtume, lakini si kwa kina nani? Unaniangalia. Unaniangalia eh?
Ndio.
Unaniangalia eh? Haya. Sasa wewe nataka nikuulize. Wewe ni mwanaume?
Ndio.
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
Hilo unajua.
We mpango mimi mpe huyo, mpe huyo. 38:3 Ayubu, hiyo najua.
Inasema Jifunge sasa tatu nane Ayubu.
nini?
Jifunge viuno, jifunge viuno kama mwanamume. Kwa maana Neno nawe unijibu.
Mpe maiki huyo. Umesikia hayo maandiko?
Ndio.
Yanasemaje?
Hilo unaelewa.
Wewe. Nyinyi Waislamu niachieni kazi yangu, niachieni. Mimi nimeelewa mwanaume akiulizwa anajibu. Kweli si kweli?
Kweli.
We mwanaume mwanamke?
Mwanaume.
Unatakiwa ufanyeje?
Lazima nijibu.
Unatakiwa ujibu.
Yeah.
Sasa jibu langu linakuja hivi. Aya gani Yesu kaingia kanisani?
Yesu aliingia hekalu. Na hekalu sio wakati hakukuwa na kanisa.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Wakati karne ya hekalu iliisha, Wakristo wakafungua makanisa.
Aha, safi. Kwa hiyo baada ya Yesu kuondoka, Wakristo ndio wakafungua nini?
Makanisa.
Aha. Kwa hiyo Yesu yeye wakati ameondoka kulikuwa hakuna nini?
Ngoja. Ngoja. Angalia.
Naangalia.
Wakati Yesu